Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi. Hii ni Morning Trumpet na nikudokeza kwamba tutazungumza kuhusiana na mbinu za kutatua migogoro. Taasisi ya Alfa na Omega ambayo hufanya kazi za upatanishi na kujenga amani katika maeneo mbalimbali, Pwani likiwa ni eneo lao kuu, wamekuja na mbinu tofauti tofauti, na hasa katika kipindi hiki ambacho tumeendelea kushuhudia migogoro mbalimbali ambayo inajitokeza katika jamii, migogoro baina ya wafugaji na wakulima, na kipindi hiki cha urasimishaji wa ardhi pia kumetokea mvutano hapa na pale. Mbinu gani wanazozitumia kuhakikisha kwamba migogoro inafika ukomo? Tunao hapa studio, nitambue uwepo wa Moses Julius, karibu sana.
Asante sana.
Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Alfa na Omega kupatanisha na kujenga amani. Hii tumeitafsiri kwa Kiingereza, kutoka Kiingereza, sio?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ndio, ndio.
Inaitwa
Alpha and Omega Reconciliation and Peace Building.
asante sana.
Kwa kifupi RPEB.
Godfrey RPP. Godfrey Obonyo ameambatana na Moses, karibu sana.
Asante sana.
Godfrey yeye ni mkufunzi wa mafunzo ya mradi wa amani Kibaha. Kibaha ndio eneo lenu ambalo ofisi ipo, sio?
Ni eneo la mradi.
Eneo la mradi.
Ndio.
Na kabla hatujaenda kuifahamu kidogo Alfa na Omega, katika taarifa yetu ya habari tumekuwa na habari kuhusiana na mgogoro. Naomba tutumie mifano halisi tunapozungumza mbinu za kuitatua migogoro. Sasa huko huko Pwani ambako maana Kibaha iko Pwani, sio?
Ndio.
Inaweza likawa eneo tofauti.
Ndio.
Tunaarifiwa kwamba watu 6 wamejeruhiwa na kupelekwa katika hospitali ya wilaya ya Mkuranga baada ya kudaiwa kupigwa na wafugaji wa jamii ya Kimang'ati katika kijiji cha Kondomilanzi kata ya Bupu katika wilaya ya Mkuranga mkoani Pwani. Hili ni eneo kidogo ambalo liko mbali na Kibaha.
Ndio.
Lakini sasa taharuki hii imetokea, tunaambiwa, mara baada ya wafugaji kupitisha mifugo yao katika shamba la mahindi na mihogo kwenye kijiji hicho. Sasa Mariam Songoro alifuatilia habari hii, hebu tuangalie kidogo kabla hatujaja kwa wageni wetu hapa.
Azam TV imefika katika hospitali ya Mkuranga na kufanya mahojiano na kaimu mganga mkuu wa wilaya Dr. Ndaki Barnabas. Amekiri kupokea majeruhi hao.
Wanahitaji vipimo kama x-ray ambayo sisi kwetu sasa hivi hatuna. Huwa tunafanya mpango wa kuandikia referral kwenda Muhimbili, ambapo ni sehemu yetu ya kufanya. Yake sio kwamba sio nzuri kwa yeye kama yeye, kama mnavyomuona yuko stable, lakini kwa ajili ya kwenda kuangalia kama kuna chochote zaidi ndani, lakini clinically na vital signs ziko vizuri.
Majeruhi nao walikuwa na haya ya kuelezea jinsi ilivyotokea.
Ghafla akatokea Wamang'ati mshika mikuki. Kuna sehemu hivyo walichinja ng'ombe sijui wa sikukuu kwa asubuhi yake. Sasa akawa wananiuliza mimi sijui kuna mtu kachukua ng'ombe yetu, nikamwambia akata ng'ombe, kama mimi sijui, mimi ni mgeni. Wale akawa waelewi. Sasa akawa wanaungana wale wanabishana wale wenyeji. Mimi nataka nitoke, akawa wananizuia kutoka. Wale Wamang'ati. Nabishana nao hivi ndo mmoja akaja akanipiga lungu la kichwa hapa.
Diwani wa kata hiyo Abasi Msangule amesikitishwa na tukio hilo na kuomba serikali kutoifumbia macho swala hili.
Hawa jamii ya Wamang'ati wamefukuzwa huko Kisarawe, wamevamia Mkuranga, na Mkuranga mimi ndo kata yangu ina shida, imepakana na hao Kisarawe. Kwa hiyo naomba msaada wa ziada upatikane kata ya Bupu ili usalama kwa wananchi wangu uwepo. Maana mpaka sasa usalama ni hamna Bupu, kata ya Bupu mzima usalama hamna kwa ajili ya Wamang'ati.
Mariam Songoro, Azam News, Mkuranga, Pwani.
Haya, ni kidokezo tu kidogo, pengine hatukwenda ndani zaidi kuhusiana na chanzo cha mgogoro na vitu kama hivyo, lakini tayari ni mgogoro. Na tukiangalia diwani wa eneo hilo ambaye ni kiongozi anasema anaomba nguvu ya ziada itumike. Sasa huu tunaweza tukachukua kama mfano. Hebu turudi kwanza kwenye Alfa na Omega. Ni taasisi gani? Moses.
Asante ndugu mtangazaji. Alpha and Omega Reconciliation and Peace Building, kwa kifupi inaitwa ARPEB, ni taasisi isiyo ya kiserikali inayojihusisha na masuala ya kutatua migogoro mbalimbali hapa nchini, ikiwa na lengo kubwa la kuleta upatanishi kwa wanajamii na kuelewa umuhimu wa kulinda amani tulionayo.
Lengo kubwa jingine ambalo analohitaji kuitoa katika jamii ni kwamba wanajamii wanatakiwa waelewe umuhimu wao katika kuilinda hii tunu tulionayo, tukiwahusisha viongozi mbalimbali wa serikali, vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa dini, wote wajue mujibu jinsi gani ya kuweza kusaidia elimu itolewe kwa wanajamii waelewe na kuacha migogoro ambayo tunayokumbana nayo kama hii ya watu wanapigana kwa kutumia mapanga. Waelewe. Wakishaelewa, jamii ikishaelewa, ina maana kila mmoja ataweza kuilinda tunu tulionayo, baada ya kuwa tunakuwa na chuki baina ya mkulima na mfugaji na jamii kwa ujumla.
Asante Moses. Godfred, mnafanyaje kazi?
Kazi kubwa kama asasi ni mambo mawili makubwa. Kwanza ni kuingia deep kwenye tafiti ya kujua vyanzo vya migogoro ni nini. Japokuwa kuna vyanzo ambavyo vinajulikana kitaalamu ambazo zimekuwa researched tayari, lakini ukienda kwenye jamii maeneo yanatofautiana hapa na pale, chanzo cha hapa na huku ni tofauti, hapa na huku ni tofauti. Kwa hiyo ukishajua visababu vinavyoendelea pale, kwa mfano hii hapa ya Kisarawe nimeiongea mimi Jumamosi iliyopita, tulio kwenye semina ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, nimeizungumza vizuri sana. Ni hawa Mang'ati nilitumia mfano Wamang'ati hawa na Wamasai, kuna Wasukuma, kuna ndugu zangu wa Kuria wanakuja kwa wingi sana mkoa wa Pwani na maeneo yake yote. Ni mkoa mpana sana na bado ina resource. Ni mkoa ambao iko virgin land, ina maeneo ya wazi, ardhi nzuri na kila.
Maeneo ya wazi.
Kwa hiyo hawa watu wanakuja kwa uwekezaji wa kijamii, lakini pia ukiachia hiyo kuna uwekezaji mwingine wa viwanda pia unaenda Pwani.
Unaendelea.
Sasa hivi tunazungumzia Tanzania ya viwanda, na nishukuru Mungu kwamba mkoa wa Pwani umekaa vizuri, na hiyo ndio kauli mbiu ya serikali kwamba sasa ni Tanzania ya viwanda, na viwanda vinatengewa maeneo na wawekezaji. Juzi nikiwa Kibaha nimezungumza na wenye viti wa serikali za mtaa, mwenyekiti anasema anakuja mwekezaji akipewa eneo lako mwisho wako hapa, anaweka pale pale kwenye mpaka ndio anaweka ukuta wake. Sasa hiyo inaashiria nini? Kutokujua sheria ya ardhi na uwekezaji inasemaje. Kuna mita unatakiwa uache. Sasa ukishaweka hapa, kesho unapanda maua nje ya fence. Ukipanda maua nje ya fence, kesho kutwa unaona maua nayo yanaharibika, unaongeza fence ya pili, ya tatu, unaingia kwenye ardhi ya watu wengine.
Wako umesogea tena.
Kwa hiyo hii pia ni changamoto, ni tatizo. Kwa hiyo sasa sisi RPEB tunafanyaje kazi? Tunafanya kazi kwa kutoa ile elimu, kwamba watu wapate elimu ambayo inahusisha mbinu na njia za kufanya usuluhishi, lakini hata kabla hatujaenda kwenye mgogoro, basi tutoe elimu ya kujikinga na hali ya kutoweka kwa amani, ambao watu wajue sheria za uwekezaji zinasemaje kuhusu ardhi, ujue tamaduni za watu walioko pale, kwa sababu kuna hiyo field conflict. Mgogoro unaweza ukatokana tu na ujio wa utamaduni mpya. Ujio wa utamaduni mpya kwenye eneo lile. Kwa mfano unakuta pale wenzangu niliwauliza juzi kwenye semina pale Kibaha kwamba wenzangu wa Pwani asilimia kubwa ni jamii ya wao, imani yao ni ya Kiislamu. Lakini kama utampata Mmasai Muislamu au Mang'ati Muislamu, basi watakuwa ni wachache sana. Sasa wao hata mida ile watu wanaenda misikitini, hata mida ile watu wanaenda kuswali wapi, wao utakuta wanaenda, yani ndio wanapuyanga na mifugo yao huku kwenye hawajui lolote, wanaenda kwenye malisho na nini.
Hawajui lolote.
Sasa watu wanawashangaa hawa watu vipi? Mbona kwanza hawamuheshimu Mungu na sisi wenyewe hawatuheshimu? Na utamaduni mwingine wa jamii ya mkoa wa Pwani ni wakulima wa mashamba madogo madogo kwa ajili ya kusustain maisha yao.
Madogo.
Sasa mtu anapokuja na ng'ombe 800, ng'ombe 2000, ukipita kwenye shamba la mita 30 kwa 30, basi hakuna kitu pale. Na ndio unaona leo pale ukitazama yule diwani mwenyewe sasa anaongea kwa jazba pale, anasema kwamba hao watu wamefukuzwa Kisarawe, wamekuja hapa Mkuranga kwenye kata yangu ya Buku. Mimi hapa sasa ikiwezekana hatuwataki kabisa, hatutaki kuwaona. Na ile pia inaweza ikawa tena ni sehemu ya kuchochea mgogoro.
Ya kuchochea mgogoro.
Sasa ndio tunafanya sisi Alfa na Omega, Anza na approach ya kuzungumza na mtu kama yule diwani, kwa yeye kama kiongozi aende na approach gani, aende na mbinu gani kwa wananchi pale chini.
Asante. Asante kwa kutuanzishia hilo. Moses, aina gani ya viongozi mnaowalenga? Maana tumemwona diwani, umemsikia diwani anaita serikali iweke nguvu ya ziada.
Yeah. Ndio. Ndio.
Aina gani ya viongozi mnaowalenga ninyi? Pengine madiwani hawamo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda awali ya yote, kabla sijaenda kwenye swali lako, naomba niruhusu niongee machache kidogo.
Sawa. Lux.
Asante sana. Naomba kwanza ni shukuru serikali kwa kuruhusu taasisi zisizo za kiserikali kuweza kuwajibika na kuisaidia serikali kuhakikisha kwamba jamii zinaneemeka kwa tunu tulionayo ya amani. Pia napenda pia ni shukuru wadau wafadhili wetu wanaofadhili mradi huu wa amani, The Foundation for Civil Society. Hawa ndio wamekuwa wafadhili wetu katika huu mradi wa amani toka mwaka jana na mwaka huu tunaendelea. Pia ni shukuru uongozi wa mkuu wa mkoa wa Pwani. Umekuwa na nafasi kubwa sana, upendo wa hali ya juu kutu host sisi, kutukaribisha na kuruhusu tuendelee na mafunzo mkoa wa Pwani, kuhakikisha kwamba migogoro iliyoko mkoa wa Pwani yote inakuwa imepatiwa usuluhishi wake. Sasa nikija kwenye swali lako, awali ya yote ni kushukuru pia ndugu mtangazaji kwa ukubali wako kwanza sisi kuwepo hapa ili
Ningeshangaa maana ulikuwa unataka kutengeneza mgogoro.
nitaka kutengeneza mgogoro. Kwa hiyo nikushukuru pia kwamba umeturuhusu na sisi kuwepo hapa. Kwa hiyo uongozi wa Azam TV kwa kweli tunawashukuruni sana. Na imani kwa njia hii tunaelekea sasa kuleta amani nchini na kwa mkoa wa Pwani.
Tunakushukuru.
Migogoro hii unayoiona sasa hivi ya mapanga hutaiona tena ndugu mtangazaji. Sasa tukirudi kwenye swali lako ndugu mtangazaji, watu gani tunaowalenga? Tunalenga viongozi wa serikali, tukianza na kuna na viongozi wa serikali za mtaa, viongozi vyombo vya ulinzi na usalama. Tumelenga pia viongozi wa dini, tumelenga pia asasi za kiraia. Kwa mfano kwa mkoa wa Pwani tayari tuna SACCOS, tumejihusisha pia kuna BAKWATA pale mkoa wa Pwani. Kwa hiyo tumelenga maeneo yote yanayohusika ambayo yataweza kusaidia ile mizizi ya migogoro iliyopo iweze kuondolewa, kwa sababu elimu tunayoitoa kwa hao viongozi itasaidia, kwa sababu hao viongozi wataenda katika maeneo yao na wao watatoa elimu hiyo hiyo kwa wanajamii walionao. Inapotokea tatizo lolote la mgogoro au kiashiria chochote, itakuwa ni rahisi kwa wao kupata taarifa kutoka kwa wanajamii, na hilo litasaidia kuhakikisha kwamba hata hayo mapanga watu wanaotaka kujiandaa kuyatumia, tayari taarifa zitafika mapema na tayari suluhisho litapatikana. Ndio.
Miongoni mwa vichocheo vya migogoro ni pale ambapo yule ambaye tunaamini atasuluhisha mgogoro kuonesha upande.
Ndio.
Panapotokea tu kundi fulani likahisi kwamba huyo ambaye tunafikiri ndio anakuja kutatua mgogoro huu ana upande wake na tayari ameuonesha, moto unawaka zaidi. Na viongozi tunawategemea wachangie kwa kiasi kikubwa kuitatua migogoro.
Ndio.
Lakini ukimsikia diwani tayari ana upande wake tayari. Sasa hatujui historia ya mgogoro, lakini tayari unaona kabisa kwamba hawa watu wamefukuzwa na hapa wanatakiwa wafukuzwe.
Asante ndugu mtangazaji. Diwani ana haki ya kusema hivyo kwa sababu ana machungu ya watu walivyokatwa mapanga. Si kwamba ni uchungu alionao. Yuko sahihi kwa upande wake. Na kwa sababu yuko sahihi, sasa tunahitaji tumuongezee elimu zaidi, kwa sababu yeye kwa njia kwa kauli aliyoitumia ni kwamba tatizo likitatuliwa kwa haraka zaidi kwa ile kauli yake, ina maana amani itapatikana. Lakini sasa sisi tunakuja kwa ajili ya kumuongezea nguvu zaidi na elimu zaidi, kwa kile alichokiongea tuweze kukiboresha zaidi, ili aweze kuwa na uzoefu zaidi jinsi gani ya kuweza Kukabiliana na changamoto ambazo anazipata katika maeneo yake ya utatuzi wa migogoro.
Mwalimu, hebu tuambie kidogo katika mazingira hayo ambayo mtu ambaye tunategemea atatue mgogoro wetu alafu anaonesha upande.
Ndio. Ndio. Nikienda tu moja kwa moja kwenye hilo swala la kuonyesha upande, inaweza ikawa sio mbinu sahihi sana ya kumaliza mgogoro. Lakini pale diwani niseme amezungumza kama mtawala wa eneo, na diwani unajua anatokana na kura, uchaguzi, na amechaguliwa, anawakilisha watu waliomchagua.
Waliopigwa ndio waliomchagua.
Yani wale waliopigwa wale ndio wapiga kura, tofauti na hawa ambao Wamang'ati wamekuja ni wawekezaji wa kijamii, ni Watanzania wamekuja nao wanatafuta sehemu ya kuweza kuishi na mifugo yao. Lakini ukienda kwenye mbinu za kutatua migogoro kuna hatua kubwa kama sita hivi. Lakini hatua ya kwanza, washirikishe wote, wote wawepo, pande zote mbili wawe yako hapo, wa-identify kwamba ni fulani na fulani, alafu kaa nao. Kwa pale tungetegemea diwani awe na Wamang'ati wapo na hao wapiga kura wake pia wapo, na yeye serikali na timu yake pale ya kata wapo. Sasa awaweke chini azungumze nao. Nafikiri hii ni hatua ambayo itafuata baadaye, kwa sababu wakati huu kama mwenzangu Moses alivyosema ni wakati wa uchungu. Ni hiyo ni reaction ya kwanza, lakini hiyo inaweza kuwa ni hatua ambayo inafuata baadaye, hiyo reconciliation, usuluhishi wa ule mgogoro lazima utafuata baadaye.
Watu wameumia.
Sasa pande zote ziwepo, ili na ukishawapata pande zote, hatua ya pili, usiwe msemaji. Kama wewe ndio msuluhishi wa mgogoro, kuwa kwanza msikivu, wasikilize wote na kila mmoja awe na haki sawa ya kusema, azungumze ya kwake huyu, azungumze ya kwake huyu, azungumze ya kwake huyu, azungumze ya kwake.
Msikivu. Kusema.
Na mwisho wa siku wewe utatafuta tu nini? Utatafuta tu muhafaka wa pamoja. Hatua ya tatu hiyo, utawasaidia kutafuta muhafaka wa pamoja. Waulize tena kwamba jamani, sasa umeongea na umeongea ndugu zangu, sasa hebu toweni mapendekezo. Tufanyeje ili tumalize tatizo hili? Wao wenyewe wataanza kutoa nini?
Mapendekezo.
Mapendekezo, ili wewe utawaongoza tu kwenye njia ya kufikia mwafaka ule wa pamoja. Sasa sio wewe utoe majibu. Ukitoa majibu wewe itakuwa sio ya kwao, itakuwa ya kwako wewe. Kwa hiyo sitarajii kama diwani angeifanya ile
Katika mazingira kama hayo.
katika mazingira kama yale, watu wanalia, watu wanapelekwa hospitali, watu wanaona damu pale.
Lakini sasa tayari ameshasema kwamba hao wamefukuzwa huko.
Yeah.
Sasa kama wamesikia kule.
Ndio sababu tunasema tuchukue hatua. Na umeuliza swali moja hapo kwamba tunawalenga hasa viongozi wa aina gani. Bahati nzuri kabisa kwamba tumewalenga watu ambao ni wakubwa sana. Tumewalenga makatibu tawala wa wilaya na tumewashirikisha kwenye mafunzo yetu. Tunao kwenye semina. Ni washiriki wa semina. Makatibu tawala ndio makatibu wa ulinzi na usalama. Unaona? Wao watawawakilisha wakuu wa wilaya pale. Sasa hii elimu tunayowapa makatibu tawala, mashehe, wachungaji na wanasiasa tunao. Na hata nilipotamka kwamba tuna tayari mkoa wa Pwani kwenye mchakato huu wameunda kamati ya amani ya mkoa. Na kamati ya amani ya mkoa imejumuisha watu hawa wote tunaozungumza, hadi viongozi hao wa dini wote, mpaka vyombo vya ulinzi na usalama ipo, wapo, na mpaka wawakilishi wa vyama vya siasa nao wapo kwenye ile kamati ya amani ya mkoa. Kwa hiyo utakuta kwamba hivi vyombo vyote mwisho wa siku wanaenda kuongea lugha hii, lugha moja wanapokwenda.
Moja.
Misikitini tuseme jamani, migogoro hii inatuathiri hivi, na tuwapende wawekezaji wanaokuja. Tuwapende wawekezaji wa viwanda wanaokuja.
Lakini na wenyewe watu heshimu.
Na basi na wewe mwekezaji, na wewe basi heshimu maisha ya watu hawa uliowakuta hapa, heshimu ardhi yao, heshimu sehemu yao, heshimu mashamba yao, miradi yao, heshimu tamaduni zao walizonazo, na mwisho wa siku heshimu sheria inayokupa wewe haki ya kuwekeza na kuishi pale. Ukifanya hivyo hatutaweza kuona hii migogoro. Kwa hiyo naamini kwa chaneli hii, kwa mfumo huu tuliouchukua leo, ni rahisi sana kuwafikia wale watu, ni rahisi sana yule diwani akasaidiwa pale na katibu tawala wa Kisarawe, tulikuwa naye juzi kwenye semina nakumbuka, na Na majirani yao pale Kibiti. Unaona? Hali ni hiyo hiyo. Na hata ukitazama Chalinze ina hawa Wamang'ati na Wamasai wengi sana.
Sasa watu wasiturudishe nyuma enzi za Kibiti ile tuliokuwa tunaisikia kipindi kile.
Wengi sana. Yes. Yeah.
Kuna kundi la viongozi katika maeneo ya vijijini, mitaa, wanaweza kuonekana kama wadogo lakini ni watu muhimu sana. Wenye viti wa mitaa na watendaji.
Yes. Ndio. Ndio.
Hao mnawafikiaje, Mheshimiwa Moses?
Tuwafikia.
Asante ndugu mtangazaji. Hao wenyekiti wa mitaa na vitongoji pia tunawashirikisha katika haya mafunzo. Tunao baadhi yao kwenye mafunzo haya, kama mwaka jana tulikuwa nao.
Hata kwenye
Na hawa ni chachu kubwa ambayo inasaidia kuhakikisha kwamba jamii inaelewa umuhimu halisi wa kutunza amani, kwa sababu wenyekiti wa mitaa ndo wanajua machimbuko halisi ya migogoro tunayoipata leo. Ina maana elimu ikitolewa kwa wao itakuwa ni rahisi zaidi kuwafikishia wale wanajamii tulio nao. Ni hilo ndugu mtangazaji.
Okay. Naam, nikushukuru. Kamati ya amani ya mkoa Pwani wameianzisha.
ndio.
Ni kitu gani hiki?
Kamati ya amani ya mkoa ni chombo ambacho kinaunganisha jamii kutoka katika, yani jamii kutoka kada mbalimbali ili kuwawezesha kuzungumza maneno yanayofanana inapofika wakati wa mgogoro. Na hata kabla ya kufikia mgogoro itakuwa inahusika na kutoa elimu kwa watu kwamba jamani, huu ni uwekezaji, hawa ni watu wa aina hii, hawa ni watu wa aina hii, basi tunachotakiwa hapa tufanye ni 1 2 3, tusiwe na amani, tusiwe na mgogoro, tusidhani hakuna sheria inayotumika hapa, kuna sheria. Kwa hiyo watakuwa wanatoa elimu kwa wawekezaji, wanatoa elimu kwa wageni wanaokuja, wanatoa elimu kwa wananchi, na wanaendelea kutoa elimu ya sheria kwa viongozi walioko eneo ile. Sasa kamati hii ikoje? Kamati hii imeundwa na viongozi wa serikali. Katibu tawala wa mkoa RAS, huyu ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo, ndio anaiongoza. Kamati hii madas, makatibu tawala wa wilaya wote wanaingia kwenye kamati hiyo. Kamati hii ina viongozi wa dini, katibu tawala wa mkoa
Rasi ndio katibu? Ndio mwenyekiti au katibu?
ndio mwenyekiti wake. Unaona? Na huyu katibu tawala wa mkoa ni kiongozi mkubwa sana mkoani kiserikali. Sasa kamati hii pia ina viongozi wa dini. Kuna wawakilishi wa BAKWATA, kuna wawakilishi wa vyama vya kidini vya Kikristo, kuna wanaingia vyombo vya ulinzi na usalama kama polisi wanaingia kamati hii, wanaingia asasi za kiraia, alitaja Moses, SACCOS. Masakos hao ni potential conflict area. Unaona? Ni maeneo ambayo ni masehemu ya migogoro ya kila siku katika maisha ya watu. Kwa hiyo wao pia wamo. Wenye viti wa serikali za mtaa wamo, wenye viti wa vijiji wamo wanaingia, wawakilishi wa vyama vya siasa wamo wanaingia. Kwa hiyo unaona kunaundwa chombo ambacho kinawafikia watu kirahisi. Kinawafikia watu kirahisi popote pale wanapoenda. Wakienda kwenye imani ya madini, tuna viongozi wako pale, wakitoka wanaenda huko misikitini, wanaenda kule makanisani, wanaenda kutoa ile elimu ya amani. Vyombo vya ulinzi na usalama, kama pale alivyokuja diwani, umeona alivyokuja na mguso wa hali ya juu, amekuwa na hasira fulani hivi. Sasa ile hasira huwa mara nyingi viongozi wa serikali wanakuwa nayo wakiona mambo hayaendi vizuri. Sasa ile ndio tunawaambia inaweza ikawa sio approach nzuri. Kwa hiyo wakitoka pale kwenye baada ya kupata zile elimu, wakienda kule wanakuwa na mbinu nzuri sana ya kusuluhisha migogoro. Kwa hiyo hata wale Wamasai kuna sehemu niseme mkoa wa Arusha kuna maeneo walishafikia hatua kama hiyo, na wale Wamasai kwa hiari yao wameelimishwa, wamepata ile elimu, wanaambiwa bana, hata hapa Pwani tunahitaji miradi ya maji, Tunahitaji miradi ya hospitali, tunahitaji miradi ya vitu kama vingi, tunataka ndio maziwa, tunataka nini hapa hapa mkoani Pwani. Kwa hiyo tunakushauri badala ya kutembeza ng'ombe hivi ukavuruga mashamba, ukavuruga ardhi na nini, unaweza kauza ng'ombe 500, kumbe ukajenga hapa kihospitali kizuri tu ambayo itakupa hela nyingi na maisha mazuri kuliko ng'ombe hawa. Hata kama wewe sio mtaalamu, utaweza kuajiri wataalamu. Unaona? Unaweza ukawekeza kwenye mradi wa maji, ukasambaza maji hapa. Umeona? Wote tunahitaji kutumia maji, tutanunua maji kutoka kwako. Umeona? Na akakubali kupunguza wale ng'ombe, akawekeza kwenye mradi wa aina nyingine badala ya kuendelea kusababisha migogoro kwa sababu ya kumiliki ng'ombe wengi.
Kufuga ng'ombe. Mna mpango gani na maeneo mengine, Moses?
Asante ndugu mtangazaji. Mipango tulionayo kwenye taasisi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaenda mikoa yote nchini Tanzania. Kwa sasa tumeona tuanze na mkoa wa Pwani, lakini tutaenda kwa mikoa yote. Lengo letu ni kutoa elimu hasa kwa viongozi waweze kujua jinsi gani wanaweza kutatua migogoro inapojitokeza katika maeneo yao. Hiyo ndio lengo letu kubwa. Ndiyo.
Naam, na mkufunzi, labda utaendelea kutusaidia kujua uzoefu sasa kadri mnavyoendelea kuangalia tatizo ni kubwa kiasi gani, mwitikio ukoje?
Ukubwa la tatizo ni kubwa kwa kweli. Sio kwa sababu ukizungumza sisi tunazungumza Tanzania ya amani, lakini mara nyingi tunapozungumza amani huwa tunapenda kupima tu level ya taifa kati ya Tanzania labda na mataifa mengine. Hatujaja ndani kwa ndani kwamba tuangalie, je, sisi wenyewe wa Tanzania tuna amani miongoni mwetu? Tunajenga jamii yenye mshikamano wa kutosha, ile solidarity ya society. Unakuta tatizo lenyewe kama tatizo ni kubwa, kwamba ukitazama kwa mfano, tuchukulie tu tukiachia mkoa wa Pwani ambao niseme tu mgogoro huu unaibuka kwa kasi mkubwa sana, lakini hebu tazama mikoa kama tuna mikoa mitatu ambayo inaungana sehemu moja, mkoa wa Arusha, mkoa wa Manyara na Dodoma, katika wilaya zake za yani kuanzia hapa Kongwa na Kiteto mpaka unaenda wilaya ya Chemba, yani ukizunguka eneo hilo pale tatizo ni kubwa, ni senta ya mgogoro na inasababishwa na vitu vingi. Yani hakuna pale, sio tena mgogoro wa aina moja. Kumeshavuka mgogoro kati ya mtu na mtu, umeenda mgogoro kati ya watu na watu, umeenda mgogoro kati ya watu na uongozi, umeenda mgogoro kati ya kiongozi na jamii, umeenda. Kwa hiyo mgogoro ni mpana sana. Ukitazama Rukwa, mkoa wa Rukwa pia katika ukienda kaskazini sana mwa Rukwa, mwa wilaya za Mpanda, Mpanda Mashariki na nini, kuna jamii ya wafugaji wengine hata sio wenyeji wa pale, lakini tunasema wafugaji kutoka kanda ya ziwa kwa mfano na kati. Kwa mfano jamii ya Wasukuma nao ni wafugaji wa ng'ombe, wanaingia sana mkoa wa Rukwa. Hali ndivyo ilivyo. Ukitazama mikoa ya Kigoma sasa kuna mgogoro kabisa kati ya watu mpaka na wakimbizi, wananchi na wakimbizi.
Wakimbizi.
Kwa hiyo unaona aina hii ya migogoro inapanuka, ni mikubwa sana. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ya kulitazama taifa kwa ujumla wake. Nizungumzie swala la mwitikio ukoje. Mwitikio ni mkubwa sana. Sisi kwa tuliowafikia, hasa ambao unaona kabisa inawagusa haraka kabisa ni hawa wenye viti wa serikali za mitaa, wenye viti wa vijiji na hawa madiwani. Ni watu ambao wanakutana na, yani kila siku wanaishi na watu pale na wanaona hii migogoro kila siku inawakera. Kwa hiyo mwitikio wa kupata elimu ni ya namna gani kumaliza migogoro hii, tukianzia kwa wao viongozi pamoja na wananchi. Kwa hiyo elimu hii tunatarajia isiishie kwa viongozi tu, iweze kuwafikia nao wananchi, kwa sababu pia migogoro mingine unakuta ni, yani isingekuwa mgogoro, lakini inakuwa mgogoro tu kwa sababu ya tabia ya watu au kuna visababu vinavyoishi pale miongoni mwa watu, labda ukoo huu na ukoo ule, wana kahistoria kao hapo kati ya kiutamaduni. Hawa ni watani wetu wa jadi, hawa ni maadui zetu tangu enzi za mababu na mababu, hawa ni watu gani? Kwa hiyo ukienda unachambua ule utamaduni wa wale watu wanaoishi pale, unawaelewa vizuri, Ni rahisi kuwaweka kwenye kiti kimoja, mkazungumza, wakaelewa sheria zinasema nini, basi na kanuni na taratibu zinazowekwa na viongozi kwenye maeneo yale yanasemaje. Wakielewa tu, basi unakuta hii migogoro inamalizika.
Ulianza mapema kusema kwamba ujio wa utamaduni mpya unaweza ukachangia kuwepo kwa migogoro.
Ndio, ndio.
Na sasa katika usuluhishi ninaona kwamba katika lile kundi la wasuluhishi au msuluhishi ni lazima kutumia mbinu ya kuhakikisha hizi tamaduni zote mbili zilizosigana zina uwakilishi sawa sawa.
Ndio.
Kwa mfano wa Mang'ati, unapotaka kuwasuluhisha na wenyeji, maanake lazima wewe na mtu anayemfahamu na kumsikiliza vizuri, sio?
Kabisa. Ndio.
Maana akiibuka tu mtu mwingine hawakuelewi.
Ndio.
Mnafanya hivyo?
Na niwasaidie tena watazamaji wetu zaidi kwamba katika kusuluhisha migogoro kuna mambo makuu matatu ambayo lazima uangalie. Kwanza, anayeongoza hii meza ya usuluhishi ni nani? Anafiti pale labda kwa mamlaka aliyonayo au kwa heshima yake kijijini au namna gani. Lakini basi kama wewe msuluhishi unaona kabisa kwamba hapa mimi pengine naweza nikaja wasinielewe haraka, pengine hata labda kwa umri wako. Sasa hivi tuna wenye viti wa vitongoji na serikali za mitaani vijana kabisa. Ukikumbuka mwaka jana wameajiriwa watendaji wana miaka 18, 19, miaka 20, lakini wale wazee wanagombana pale wana miaka 70, miaka 60, miaka 80, na anakuona kama mjukuu wake tu. Akishakuwa na hasira sasa unaanza kumwambia babu tulia kwanza, inakuwa shida. Kuna haja ya kushirikisha, tunasema third party. Unamleta third party sasa, unaangalia wazee wenye heshima maeneo yale, unaangalia kama kuna kiongozi ambaye umri wake ni mkubwa eneo lile. Lakini pia usisahau kitu cha tatu kikubwa kabisa, usuluhishi ule unafanyika wapi? Eneo mnapokwenda kukaa sasa ni wapi?
Inahusu nini eneo?
Yaani unaweza wewe, kwa vile tuligombana shambani kwa mzee Shabani, alafu unamuita yule Masai shambani kwa mzee Shabani chini ya mti, au tena na mke wa mzee Shabani anapika na uji analeta pale, inaonekana kama unapata takrima ya aina fulani.
Sababu.
Kwa hiyo hili eneo pia tu linaweza likaleta mgogoro, yaani mtu asipende pende kuja kwenye lile shamba la mtu ambaye tayari anamhesabu ni adui yake kwa kipindi kile. Kwa hiyo kuna haja basi hata wewe muangalie mkae wapi, mkae sehemu ambayo ni neutral, ambao hakuna mtu anaye feel kwamba huku ni nimeenda kwa fulani. Anaweza kafikiri hata uongozi pengine wamesha sideline, wamekuwa upande ule wa mwenye eneo mnapoenda kukaa. Kwa hiyo wakati mwingine lingine na hiyo niseme ndugu mtangazaji kwamba kuna wakati ambao unakuta hata wale wenye viti, mwenyekiti wa serikali za mtaa sasa tena haaminiki, yule diwani sasa tena haaminiki. Kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa alituambie juzi kwamba unapata kuna minong'ono, fununu zinaendelea kwamba mtendaji anachukua rushwa, anatoa adhabu, hata ile muhuri kuugongea, anachukua nini, mbuzi, anachukua nini, 20,000, 30,000, lakini hizi mali anazozikusanya anatunza kwa mzee mmoja jirani pale, kwa sababu yeye sio mwenyeji wa pale. Sasa anapotunza pale kwa yule mzee jirani na familia yule mzee wanaonekana kama wananeemeka na mali wanazonyang'anywa watu hapa. Sasa inapofika siku ya mgogoro,
Hayo yote yatakumbukwa.
haya yote yanaibuka na mtendaji anaweza akawa wa kwanza kukatwa mapanga. Wewe ambao ungetarajiwa kukaa kusuluhisha ndio
Unakuwa tatizo.
yani wewe ndio unaonekana ni tatizo mkubwa. Na yule mzee ambaye labda mzee maarufu pale kijijini ambao ungemleta pale kuja kusuluhisha kukusaidia, ndio amekutunzia mbuzi, unachukua kwa mihuri na nini na nini na nini na nini.
Ndo amekutunzia mbuzi.
Kwa hiyo unakuta watu wanaona ni ni tatizo.
Aha. Nilikuwa najaribu kuitafakari ile kamati ya amani na nikajaribu kuliangalia tukio hili ambalo limetokea Pwani hapa Kisarawe.
Ndio.
Ndio.
Mnaiona kamati ile ikienda kufanya usuluhishi pale, sio?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa hilo ni sahihi kwa sababu kutokana na mgogoro tayari umeshajitokeza hapo, kutokana na kamati tulio nayo na mafunzo bado yanaendelea. Kwa maana hiyo tutakuwa na wawakilishi ambao wataweza kusaidia kuhakikisha kwamba ule mgogoro ulioko pale unatatuliwa kwa haraka zaidi.
ili kuepuka migogoro mingine ambayo inaweza ikajitokeza.
Na ninyi eneo lenu la mradi ni Kibaha na kamati ya amani imeanzia Kibaha. Huku kwingine ambako mnafikiria kufika, ni lazima mfike ninyi ndio mwanzishe kamati za amani au kuna namna mnaweza kupendekeza zikaanzishwa?
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya maeneo zipo, sio?
Ni utaratibu ambao hupo.
Upo.
Ni utaratibu ambao hupo na unasimamiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ya wilaya
Na kwa sababu hata huku tuliko sisi tunasema tunaendesha Kibaha, lakini pale Kibaha ni kwamba kwa sababu ofisi ya mkuu wa mkoa imetuhost kufanya yale mafunzo pale, lakini yale washiriki wa mafunzo wametoka mkoa mzima, wilaya zote wapo watu wa kada hizo zote wanakuja pale wanapata yale mafunzo.
mzima.
Sasa kuunda kamati ya amani maeneo mengine yote ni jambo ambalo lipo na ni la muhimu sana. Yaani hapa ni jambo la kuomba tu viongozi wahusika. Kuna wakuu wa wilaya, kuna makatibu tawala wa wilaya, kuna wakuu wa mikoa. Hawa ndio wanaosimamia amani ya nchi.
Okay. Na hii kamati ya amani hatumaanishi kamati ya ulinzi na usalama, tunamaanisha tofauti.
Hapana, ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kamati ya ulinzi na usalama nafikiri inaundwa kutokana na nafasi ya watu kikazi. Yaani hii ni jambo ambalo liko automatic, lipo kisheria kabisa.
Na ile ipo kisheria.
Yaani wakuu wa wilaya ni wenye viti wa kamati hiyo kwenye wilaya, wakuu wa mikoa ni wenye viti wa kamati hiyo kwenye mkoa. Ile ni vyombo vya serikali tuseme. Kamati ya ulinzi na usalama ile ni vyombo vya serikali. Lakini tunapokuja kwenye kamati ya amani sasa tuna
Hicho ni chombo cha kijamii zaidi.
hiki ni chombo cha kijamii zaidi ambayo inaundwa na hao watendaji wa serikali na wananchi wanaotoka katika nyanja mbalimbali. Kwenye madhehebu yao wanakuja, kwenye asasi zao za kiraia, masakosi, vijumuiya vya vijana, vikoba, nini mnawaleta pale, kwa sababu haya ndio makundi yanayounganisha watu wote mwisho wa siku. Kwa hiyo inaundwa kwa namna hii.
Alfa na Omega, mna muda gani tangu mmeanza shughuli hizi za training za amani?
Na tumeanza mwaka 2014 mpaka sasa tuna kipindi cha muda kama miaka 4 kuendelea mpaka sasa. Yeah.
Ni muda mrefu unauona Moses?
Ni muda mrefu, ni muda mrefu hata kama ni mwaka mmoja.
Kwa matokeo unayoyaona ukilinganisha na muda.
Ya, kwa matokeo nayo yaona ni muda mrefu.
Okay.
Ndio.
Kwa unaridhika kwamba mnayaona matokeo yanayoakisi tangu mlipoanza?
Tayari kwa sababu tayari viashiria vya mafunzo ambavyo tunayatoa vinasaidia kuhakikisha kwamba kupunguza kasi ya migogoro tuliyonayo, tukianza na mkoa wa Pwani. Yeah.
Na mkufunzi, katika utoaji wa elimu, najaribu kuitizama mbinu ambayo sijui kama unaitumia na wewe utatoa maoni yako kama mtaalamu, ya kutumia mifano halisi ya mgogoro uliojitokeza.
Ndio.
Yaani kwa mfano wale trainee, wale walimu, wanafunzi wako wanasimulia yaliyotokea, mkayatumia kama mifano halisi ya training.
Tena kabla hata tujasubiri kwamba wao waseme, lakini sisi wenyewe tunafanya kitu wazungu wao wanaita environmental scan, kwamba sisi wenyewe tunajifunza kutokana na kitu gani kimetokea leo.
Mnayo.
Kwa hiyo tunafanya tafiti za aina hiyo, tunatafuta kwa undani zaidi ili tuweze kujua huku kuna nini, huku kuna nini, huko kote nilikokutajia. Mimi mwenyewe nimejitahidi sana kuangalia kuna kitu gani na inatokea kitu gani. Bahati mbaya kabisa kwamba nilizungumzia wilaya ya Kisarawe juzi kwenye semina ya Ijumaa na nani Kibaha pale, lakini sasa haijamalizika wiki hili limetokea. Umeona? Nilitolea mfano hapo hapo. Tatizo ni kubwa sana. Na hata hawa wa participants, kuna swali hili la ni namna gani mafanikio yapo. Kwa kweli wanakiri, na hata kuna ripoti tunaandaa, tukikamilisha pengine tunaweza tukawaleteni na nyinyi Azam TV siku moja muijadili, muone mapendekezo ya watu. Wanaandika, tunatengeneza questionnaire alafu wanaandika wao kwa Kwa mikono yao. Kwa hiyo inaweza kawa ni sehemu nzuri sana ya kufanya tafiti kwa watu wanaofanya tafiti mbalimbali kwenye masuala ya migogoro haya na maendeleo ya kijamii, kwamba wakiapply zile mbinu wanafanikiwa, wanamaliza migogoro mingi sana. Na kwa njia hii hatusaidii tu jamii, tunasaidia na vyombo vingine vya serikali. Kwa mfano hizi mabaraza ya ardhi ya kata, mahakama hizi, mabaraza la ardhi na nini, wote tunawapunguzia mzigo wa kwenda kule mrundikano, na bado kule ukienda mahakama kuna implication za gharama nyingi sana. Watu wanaweza wakabishania hatua moja tu, hatua mbili, mpaka wakauana, au mtu akampeleka, unaenda kuuza ng'ombe wako, unaenda kutetea ardhi yako ambayo haiwezi kuleta tena ng'ombe kwa muda hata miaka 10. Kwa hiyo mkikaa mkamaliza nyewe wenyewe pale, inaweza ikawa ni nafuu zaidi. Kwa hiyo mafanikio yapo ni makubwa na yes.
Naam, Alfa na Omega Moses, mko katika activities gani sasa hivi ambazo zinaendelea na pengine una ujumbe gani tunapomalizia?
Asante ndugu mtangazaji. Activity kwa kazi tunayoendelea nayo sasa hivi ni mradi unaitwa ni mradi wa amani, inaitwa kwa Kiingereza Peace Project. Huu mradi ambao sasa hivi ndo tunauendeleza katika mkoa wa Pwani. Na tukiachia na hilo, mradi wa amani tunahusika pia kutoa elimu ya haki za binadamu. Watu watambue umuhimu wa haki zao. Wakijua umuhimu wa haki zao, ina maana itasaidia pia kupunguza hata hiyo kasi ya migogoro tulionayo nchini. Hiyo ndio kazi kubwa tunayoifanya pia.
Na kuna training inaendelea sasa hivi, sio?
Kwa sasa hivi tunaendelea na training ya mradi wa peace, mradi wa amani. Lakini pamoja na hilo linagusa pia masuala ya haki za binadamu. Kwa hiyo hayo yote wananchi wakiyajua, ina maana hii migogoro inayojitokeza hatutaisikia tena.
Mwalimu, unatuachia maneno gani tunapoagana?
Niwaombe Watanzania wajue maana ya amani, na nchi yoyote itajengwa na jamii yenye mshikamano. Mshikamano ndio msingi wa maendeleo. Tujenge mshikamano, na tukiachana na mshikamano basi hatuwezi kushikamana bila amani, na hatuwezi kuwa na maendeleo bila mshikamano na amani.
Hatuwezi kushikamana kama hatuna amani. Na amani ni zao la haki.
Yes, amani ni zao la haki. Kwa hiyo niwaombe Watanzania na viongozi wa mamlaka zote, niombe serikali yetu, tumshukuru sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa misingi ambayo anaipeleka Tanzania ya viwanda. Tunahitaji amani ili tuweze kufanikiwa kuona taifa letu nao linang'aa, lina viwanda, tuna watu walio wamoja wenye muitikio mkubwa kwenye kuwajibika. Tuwajibike, lakini bila amani hatuwezi kuwajibika vema.
Hatuwezi. Naam, Godfrey Obonyo, nikushukuru sana, mkurugenzi wa mradi wa amani kutoka Alfa na Omega Kibaha. Asanteni sana.
Asante.
Asante sana Moses Julius, mkurugenzi wa mtendaji wa taasisi ya Alfa na Omega, kupatanisha na kujenga amani.
Nashukuru sana.
Asante sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo katika Morning Trumpet. Nikushukuru sana pia mtazamaji kwa kuwa nasi. Bila shaka utakuwa umejifunza mengi kupitia ubunifu wa Alfa na Omega katika utatuzi wa migogoro. Asante. Mimi ni Faraja Sendegea.